Majina yangu naitwa Judith Innocent Luhumbika. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Watanzania kwa mambo mengi ambayo nimepitia. Hatimaye nilikutana na Wasamaria mwema, ikiwemo taasisi ya Sadaka Yetu, na ikanikutanisha na Foundation, GH Foundation, ambapo wamenisaidia. Malisa nimekuwa pamoja naye ninapokuwa ninaumwa, ananitembelea mara kwa mara, ananisaidia. Ninashukuru kwa ajili ya watu wote ambao wamenisaidia, Watanzania wote waliojitoa kunisaidia kujenga nyumba hii. Kiukweli sina cha kusema, maana leo nimeiona thamani yangu kwamba kumbe hata mimi nina thamani mbele za Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wote waliofika. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliopo leo hapa na kwa ajili ya waandishi wa habari, watu wote waliopo hapa, namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Napenda kusema sadaka hii ambayo Mungu amenipa nitaitunza, na mimi sadaka hii ikawe baraka kwenye familia za watu waliojitoa.
Amina.
Na Mungu wa mbinguni atawalipeni jamani. Asanteni sana.
Kwa namna ya pekee nitoe shukrani kwa Watanzania wote, na nitoe shukrani pia kwa washikandoto wetu Malisa pamoja na timu yake na wale wachachuzi wa GH Foundations. Wito wangu leo ni nini? Jamii yetu inasikitisha sana. Tukiuangalia mwaka huu, mfano mathalan matukio ya wanawake, ya watoto waliouawa kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia yako mengi. Hivi karibuni tumeshuhudia huko Kilosa, baba aliua mama, akalawiti mtoto wa kiume, akamuasi, akamwingilia binti, akamnyanyasa. Wajane ni kilio kikubwa sana katika jamii yetu. Wanateswa, wananyanyaswa. Ushahidi ni kwa Judith. Mmewe aliacha mali, wakazulumu, wakamnyanyasa, akatupwa, akasukumwa huko. Fikiria, akawa analala na watoto wake kwenye mataa pale Ubungo, ingali mmewe aliacha mali na jamii tukamwacha. Na sio kwamba watu walikuwa wamjui, yamkini hata waliokuwa majirani walikuwa wakipita wanamcheka wakimwona amelala pale. Ni wakati sasa ambapo naomba tutoe wito kama Watanzania, nizamu ya mtu kwa mtu, kama Mama Teresa anavyosema, tuzuie masuala ya ukatili wa kijinsia, tuifanye dunia kuwa sehemu salama, tuchukue hatua, tukemee, na tunawaomba mtuunge mkono katika kampeni hii tunayokwenda kuianzisha, tunayokwenda kuendelea nayo kama GH Foundations. Huu ni mwanzo, lakini tunakwenda kuanza, tunakuja na modi mpya sasa. Nafikiri tutawaomba Watanzania, Judith, hatutaweza kuwajengea watu wote nyumba, lakini sasa ni wakati ambapo tutaomba serikali, taasisi, viongozi wa jamii, taasisi za dini, mtu mmoja mmoja, mtushike mkono sasa, tuende tushikane na juhudi zinazofanywa na serikali, tukatengeneze sasa kwa makazia zinazotokea kama kwa watu kama kina Judith na wengine, tukatengeneze makazi salama.
Taasisi yetu hii ya GH Foundation imekuwa ikifanya mambo mengi sana kwenye jamii baba. Hili ni moja kati ya mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini taasisi hii haina mfadhili yoyote ambaye anatoka nje wala ndani, kwa maana wale wafadhili wakubwa, lakini imekuwa ikifadhiliwa kwa michango midogo midogo ya Watanzania wenye moyo. Shilingi 500, kuna wakati fulani challenge zikiendelea, mnasikia kakaangu hapa mkurugenzi anaita timu jerojero waingie uwanjani. Kwa hiyo 500 500 ya watu wengi ukiziweka kwa pamoja inaweza kufanya mambo makubwa kama ile ambalo limefanyika. Lakini Watanzania kwa kweli ambao wamekuwa wakiiunga mkono taasisi yetu, na kabla hata hatujawa taasisi tulianza kazi za kusaidia Watanzania katika nyanja mbalimbali ya afya, nyanja ya elimu, Lakini katika vyote hivyo Watanzania wamekuwa wakituunga mkono. Rai yangu ni kwamba kwa Watanzania ambao wamekuwa wakituunga mkono, lakini na kwa wale wengine ambao wanasikia kwa mara ya kwanza labda taarifa zetu, waone umuhimu. Sisi ni kundi la vijana ambalo tuliamua kutumia mitandao ya kijamii positive ili iweze kuleta impact kwenye maisha ya watu. Na kwa kufanya hivyo ndio matokeo haya ambayo ndugu zangu mnayaona. Kwa hiyo naendelea kuombea baraka za Mungu, aendelee kuwabariki ninyi nyote ambao mmekuwa mkitusapoti katika wajibu huu, na sisi tutaendelea kutoa sadaka ya muda katika kuhamasisha yale ambayo tunaona ni ya muhimu kufika kwa Watanzania, na ninyi mkirespondi, basi tunaleta tabasamu kwenye maisha ya mtu ambaye furaha yake aidha kutokana na matendo ya ukatili wa kijinsia inakuwa imeondoka.
Wenzangu waliotangulia kusema wamezungumza mengi, wamenifilisi. Kwa hiyo nikisema tena nitakuwa narudia, lakini machache tu kwa kifupi. Tunawashukuru sana Watanzania wote kwa namna mbalimbali ambavyo wameshirikiana na sisi, sio kwenye hili la Judith tu, kwenye mengi. Kwa hiyo kwa kweli, kwa moyo wa dhati tunawashukuru. Tumekuwa amesema ndugu yangu James, tukihamasisha positive use of social media, na sisi tumekuwa tukizitumia kwa namna very positive, pamoja na changamoto zilizopo. Kupitia mitandao tumeweza kufanya mambo mengi. Tumepeleka watu nje ya nchi kwa matibabu. Tumechanga fedha nyingi tu kupitia mitandao ya kijamii, milioni 200, milioni 100 na hata zaidi. Kama mnakumbuka wale ambao mnatumia mitandao ya kijamii, tumewahi kuwasaidia baadhi ya wenzetu kwenda nje ya nchi. Mifano michache, dada Gertrude ambaye bahati mbaya alitutoka, kushirikiana familia yake na wadau na mitandao, tuliweza kuchanga mpaka zikafika milioni 140. Dada Michelle naye tuliweza kuchanga mpaka zikafika milioni 125. Na ni kwa muda mchache tu unaweza kuchanga ndani ya wiki moja milioni 100 au zaidi zimepatikana, lakini ni kwa sababu kuna Watanzania wanaguswa, wanaelewa na wanachukua hatua. Lakini ni wale ambao wanashiriki katika namna ambayo ni ndogo ndogo kama alivyosema James, shilingi 500, shilingi 1000 na kadhalika. Kwa sisi tunawashukuru hao, sasa ndio machampion. Kwa hiyo kama kuna sifa za kuwapa kwa kweli ni hao. Mungu awabariki sana. Na hao waliofika hapa nje ni sehemu tu ya waliowakilisha, lakini tunajua kuna mamilioni ya Watanzania ambao huko walipo kwa shilingi 500, kwa shilingi 1000 wanashiriki na sisi kwenye changamoto tunazowaletea na zinafanikisha mambo kama haya. Tunashukuru kwamba tumeweza kujenga nyumba hii, ni kubwa nzuri ya kisasa, mtaiona ndani, ina vyumba vitatu vya kulala, ni self contained, lakini kila kilichofanyika katika hii nyumba ni sadaka ya mtu. Kila kitu mpaka unavyoona makochi na kadhalika.